Mjaribu akamjia kumjaribu kumwambia nyoka, kula mikate hii. Unachojua alikuwa nyoka yule mnayemwona kwenye TV. Alikuwa nyoka mnayemwona kwenye TV. Ni mawazo. Ni mawazo, ni mawazo. Shetani akamjia, usidhani kwamba ni dudu lilikuja, ni nyoka likaja. Ni mawazo. Kwa njia hii geuza chakula hiki uwe mkate. Hakusema nimeanguka, kuishi heri mimi. Asema pia imeandikwa. Kwa hiyo ni mawazo alikuja yakamwambia imeandikwa, waweza kugeuza jiwe liwe mkate. Akakaa chini, lakini pia imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate. Mawazo ndio yaliyomleta kwenye kinara kwamba unaona unavyoshinda mapolini humu, unaweza ukamiliki vyote hivi, vyote, wewe uko juu ya vyote. Kikubwa tu tenda dhambi, tenda dhambi. Unaweza ukamiliki vyote. Hii njia ni ndefu sana. Kikubwa tu wewe nenda kinyume na malengo uliyokuja nayo duniani, uliozaliwa nayo. Nenda kinyume na malengo hayo. Wewe na akili hizi, ambazo akili zangu hizi niamue kufanya biashara ya viazi. Wewe unayepeleka Zambia utanishika wewe? Hunishiki popote. Na akili nikalime viazi mimi, nikalime viazi. Akili nianze uchinga tena, nianzaje uchinga sasa hivi kama hivi na noa ninayo. Nianze uchinga. Na keri iko hapa, nianze uchinga leo. Inajaa noa hiyo mwanzo mwisho, ndani ya mwaka mmoja mimi nina trilioni kadhaa. Mimi nifanye biashara hapa nipo hii, yaani akili hii nilio nayo sasa hivi hii nitoe niipeleke kwenye biashara hii. Wote nitakuwa nawapa mshahara bila kufanya kazi yoyote. Wote nitakuwa nawapa mshahara milioni milioni. Wote watakao kuwa washirika wangu wote. Au unajua natania Balasa anatoa nadhani kama milioni 100 au 50 kila Ijumaa. Umeelewa? Wanapanga mstari, kila mtu anapewa 50,000 50,000 kila Ijumaa. Kuna watu aishawapanga, aliwapanga tangu siku ya kwanza alipofika Kariakoo mpaka leo hii. Kila Ijumaa milioni zaidi ya 50 au 100 huwa anatoa. Tena wanajipanga sio sirini, Kariakoo barabarani pale. Anasema hapa ndo nilipoanzia maisha. Hapa ndo nilipoanzia nini? Kwa hiyo sitapasahau, kwa njia hii nitatoa sadaka hii. Sasa mimi akili nilionayo hii ile ndo aliyojaribiwa Yesu, ile ndo aliyojaribiwa Yesu kwamba kwa akili ulionayo wewe, achana na lengo hilo ulilonalo la kuokoa ulimwengu. Hebu ingia wewe, utakuwa mtawala wa vyote, utakuwa na hela kuliko wote, akili yako ni kubwa. Sema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana unajua alichukuliwa kwa jinsi ya roho, akapelekwa kwenye ni mawazo yalimpeleka juu ya vyote, yakamwambia kwa mfano pale ile dili lipo, lile jambo lipo, ungepiga pale kingetokea kile, ungepiga kile kingetokea pale kwako. Unasemaje mpaka hapo? Sema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani usiwe ni mtu wa nitatubu baadaye, ngoja nifanye tu nafasi ingaliko, ngoja nifanye tu, kushindwa ni kufa. Kama hujafa bado hujashindwa. Yesu hiyo ndio aliyosema. Hapana, falsafa hii ina mipaka yake, ina mipaka yake. Ni kama sijafa ninapojaribu kutenda jema halijazaa matunda, sio kujaribu kutenda ubaya. Ubaya ni moto. Ubaya ni kitu. Sio kila anayejaribu kutenda ubaya anatoka. Sio kila anayejaribu anatoka.
Haleluya. Kwa hiyo mpaka wa hilo kushinda ni kufa. Ukifa ndio umeshinda. Mpaka huko hapo. Usijenge ubaya kwamba nisipokufa nitatubu. Hutatubu. Kwa sababu unapokutubu, utubu wewe kama wewe. Uko msaada wa Mungu atupao ulio zaidi ya maneno anayohubiri mchungaji. Mungu anakusaidia baada ya wewe kufuata kwa umakini sana unayoelekezwa, ndipo msaada wake unakuja ulio zaidi ya ulioelekezwa. Ukisha kuwa na kakiburi ka kwamba lakini mchungaji naye alisema sio yeye anayemaliza kila. Ni kweli mpaka kesho nasema sio mimi ninayemaliza kila kitu ndani yangu. Amen. Lakini ili Mungu akusaidie, haya madogo madogo ninayokuambia unapoyafanya, ndipo unafanya msaada wa Mungu uwe karibu na wewe, ufanye makubwa kuliko madogo niliyokuelekeza. Amen. Na mimi naamini sana Mungu nakutanaga naye kwenye mazingira fulani. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine umeme umepungua nguvu, ni laini nyingine. Ni laini nyingine ndio transformer yake ndogo. Ndio maana naona kidogo ni kama tunaishi muda mrefu umeme haukatiki. Sasa hivi sio mpaka ukatike tukawasha, hapana, tuna laini mbili, ukikatika huu unajiwasha mwingine.